Asante Mheshimiwa Spika. Mabadiliko ya mitaala nchini yamefanyika katika vipindi 6 tangu tupate uhuru. Aidha, kutokana na dira na malengo ya elimu katika ngazi mbalimbali, maboresho ya mitaala ya mwaka 2023 yamejikita katika ujenzi wa umahiri wa msingi katika kuwasiliana, kushirikiana, ubunifu, fikra tunduizi na utatuzi wa matatizo, ujuzi wa kidijitali, maadili na uzalendo. Hizi zote ni stadi za karne ya 21 kwa kuzingatia falsafa ya elimu ya kujitegemea. Hivyo, maudhui ya ngazi mbalimbali ya elimu yamejikita pamoja na masuala mengine kujenga ubunifu na uvumbuzi miongoni mwa wanafunzi. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ameir Abdalla Ameir, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, kwa ridhaa yako ningeomba kuuliza masuala mawili ya nyongeza kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwa kuwa Wizara ya Elimu ndio chemchem na chimbuko la wataalamu katika fani stadi mbalimbali za kiuchumi, na kwa kuwa serikali imetumia gharama kubwa kufanya maboresho ya mabadiliko haya mitaala mipya, je, ni kwa namna gani na kwa kiasi gani kwamba maboresho haya mapya ya mitaala yataleta mabadiliko katika kupunguza idadi ya utegemezi wa wataalamu stadi mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali nchini? Lakini B, ni kwa kiasi gani maboresho haya mitaala pia yatatusaidia katika kupunguza ule mfumo wa wahitimu wetu wa vyuo mbalimbali kuweza kujiajiri badala ya kuajiriwa? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nikijibu maswali mawili ya nyongeza Mheshimiwa Ameir kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha eleza kwenye majibu ya swali la msingi, kwanza kipekee tumshukuru na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye alikuwa chanzo cha mabadiliko haya makubwa. Naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge maboresho ya mitaala haya ya mwaka 2023 katika ngazi mbalimbali za elimu yamezingatia mahitaji ya soko la sasa na baadaye. Na kwa muktadha huo, kozi mbalimbali zenye uhitaji mkubwa katika soko la ajira zimeweza kuanzishwa na serikali hutoa mikopo katika maeneo hayo kwa vyuo vya kati na vyuo vikuu nchini. Na kwa kufanya hivyo sasa tunaamini kabisa itaweza kupunguza utegemezi wa wataalamu katika sekta mbalimbali na katika miradi yetu mbalimbali nchini. Katika eneo la pili, Mheshimiwa Spika, maboresho ya mitaala ya mwaka 2023 yamelenga kutoa elimu ya ujuzi kwa kuanzisha mkondo wa elimu ya mafunzo ya amali, ambapo katika ngazi ya elimu hitimu atakuwa amepata maarifa, stadi na ujuzi utakaomwezesha kujiajiri au kuajiriwa. Kwa hiyo dhana kubwa katika mfumo wetu huu na mitaala yetu ya sasa inalenga hasa kumwandaa kijana au mhitimu kuhakikisha kwamba aidha anaweza kujiajiri au akaajiriwa mahala popote. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.